Mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV popote pale ulipo, ambaye unafuatilia ukurasa huu wa DTTV, wasani sasa ni kipindi cha Love Hour ukiwa na mimi mtangazaji wako Chamin Mama. Lakini leo hii studio pamefurika, niko na wadau wa nguvu wa kipindi hiki cha Love Hour. Karibuni.
Asante, mimi najulikana kama King Sharif.
Mimi naitwa Imelda Bahati.
Basi mtazamaji, kama ulivyoona timu imekamilika, na leo hii tunahitaji kujadili mada nzuri kabisa ya mahaba, mada ambayo inaweka uchunguzi, mipaka na mifano ambayo imeweza kuwekeana katika huba lenu. Mada ambayo inasema, je, kuwasiliana na ex wako hali ya kuwa una mpenzi mpya, je, ni sahihi? Tutajadili mada hii na wewe pia mtazamaji kwa kudondosha komenti yako. Weka komenti yako nasi tutajifunza kupitia wewe. Mr. King Sharif, mada kama ambavyo nimekwisha ieleza. Je, kuwasiliana na mpenzi wako wa zamani hali ya kuwa uko kwenye huba lako jipya, unaionaje kwa upande wako?
Hiyo inategemeana na the way watu wanavyoichukulia. Unajua kuachana na mtu sio kigezo cha kumchukia kabisa, ila inategemeana na mapenzi yenyewe yalikuwaje, mliachanaje na ni vigezo gani ambavyo either mmewekeana na mpenzi wako mpya kwamba unatakiwa kuwa hivi, unatakiwa iwe hivi. Maanake kuna zile directives ambazo mnawekeana kwenye penzi jipya kwamba tufanye hivi, tusiongee na mtu fulani. Inategemeana. Mimi kwa upande wangu naona kuchat na ex sio dhambi, inategemeana pia na mnachati kuhusu kitu gani, lakini pia usiwe mtu wa kuficha mpenzi wako mpya, kwa sababu ukimficha ataanza kuhisi kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na yule ex wako. Lakini pia huwezi kuwa na namba yake afu eti kwa sababu umeachana uifute, hiyo inakuwa ni ngumu.
Namba yake ya nini sasa?
Namba ya simu huwezi sasa kwenye simu mtasalimiana, si ni mtu kama wewe, lazima msalimiane, lazima sometimes mkumbukane, kitu kama hicho.
Ya nini kwenye simu yako? Asante. Asante sana King Sharifu. Vipi Imelda, kwa upande wako mtu kuwasiliana na ex wake?
Kwa upande wangu kuwasiliana na ex sio sahihi. Yaani kuna ile namna ya mtu yani kuwa na mazungumzo naye ya kila siku kila siku, hatimaye mnaweza mkarudiana. Kuna chembe chembe ambazo zitawavuta kama sumaku, mtarudiana, lakini sio mbaya kuwasiliana naye endapo tu kikutana njiani, unapita unaenda zako, hapo penye hakuna shida.
Kasumaku kanavuta. Ukasalimiana naye.
Labda kama mpo unafanya naye kazi ofisi moja, hiyo na penye niko sahihi kuwasiliana na ex wako, lakini uko nyumbani uanze kuchati naye eti hapana, hapo unaonekana kuna uchembechembe za upendo bado zipo.
Umemkumbuka tu.
Mkizidi kuwasiliana ndivyo mtakavyozidi kusogeleana na mwisho penzi litarudi na utamsahau tena mpenzi wako aliye wa sasa hivi.
Ndio.
Yaani hapo
Na hiyo ina, yani mimi nipo pamoja na wewe Imelda. Swala la mtu kuwasiliana na ex wake, jamani, hapana.
Ndio.
Bora hata wale ambao labda waliachiana wana mtoto, angalau utasema labda wanawasiliana kwa sababu ya kumjulia mzazi mwenzie.
Kama ni mzazi mwenzie.
Lakini huna uzazi naye, huna ulichokiacha kwake. Leo hii unaniambia vipi kwamba eti unawasiliana na ex wako? Kwa sababu kuna ule msemo unasema ukiutembelea sana mua ukiufanya mkongojo, mwisho wa siku ule mua utafanyaje?
tabu.
Utaula tu, kwa sababu kuna chembe chembe utaanza kukumbuka. Unajua akili inajipelekaga tu yenyewe, unaweza ukakaa tu siku huna kazi. Unajua hata mtu mzima na ile nusu saa anakuaga anafanyaga ujinga. Unaweza kukumbuka hata mambo uliokuwa unafanya na ex wako, ikakupelekea kumkumbuka na ukataka kwenda kuonja lile penzi ambalo uliliacha zamani.
Ndio.
Tunapofeli unajua ni wapi? Tuwe tunaangalia kwanza hii. Sasa hivi tupo kwenye dunia ya kidijitali, dunia ambayo imeendelea, dunia ambayo hainaga zile mambo za zamani. Kwa mfano, tunapoenda Ulaya, kwa mfano, Ulaya mtu anaweza kumwekea contract kwamba tutaishi mimi na wewe miaka 2. Afu after hiyo miaka 2 tutaachana. Lakini pia tunaweza tukajiongeza hata baada ya miaka 2, wewe una mtu wako umesha sign contract na mtu mwingine.
Tuna renew mkataba.
Tunaenda kwa mfano mimi nime contract na mtu kwamba tutapendana miaka mingapi? Miwili. Tumeachana, ni ex, si ndio? Nimepata mtu mwingine, nimeweka contract ya miaka mingine 2 na wewe unalili penzi jipya. Ex yupo na wewe huenda kaweka contract na mtu mwingine kule. Lakini naweza katokea tena nikishamaliza na huyu nikarudiana na yule tena mwingine. Sijui unaelewa.
Hapo sasa ni ile kwenye penzi la mkataba. Kuna huku kibongobongo sisi hatuna mambo hayo ya mambo ya mapenzi mkataba. Yaani ni kupendana kupendana mpaka mwisho wa hii dunia. Kifo ndo kututenganishe, tumeamua kupendana. Haya sasa baadaye mapenzi huisha. Sawa, wazungu kule wenzetu wanalifahamu hilo, ndio maana wanaweka hiyo mikataba.
Ndio.
Lakini huku sisi hatujafikia level hiyo. Nilikuwa na mpenzi wangu huko. Tena kinachosababisha mimi nisipende kabisa, Unakuta huyu mwanamume au huyu mwanamke labda alikuja kwako ili kupoza machungu ya ex wake, ila bado anampenda.
Ndio, ipo hiyo.
Sasa utakaporudi kuendelea kuwasiliana, unafikiri nini kitatokea? Kuachana jamani ni kuachana. Hamna ya kuachana eti hatujaachana kwa ubaya. I say hiyo haipo. Ukiachana na mtu umeamua kuendelea na maisha yako, endelea.
Kuna jambo moja Mida amelizungumzia akasema ya kwamba ex wako unaweza ukakutana naye njiani na ukamsalimia. Je, ukikutana naye hawezi kukumbuka ulipopita au hawezi kukukumbusha? Yaani kumuona tu na kumsalimia.
Unakumbuka? Unajua
Hamwezi kudokeza hiyo mada na mkazungumzia kuhusu
kuna tofauti mkubwa kati ya pale mmezungumza na mawasiliano ya mara kwa mara.
Ndio.
Unajua mawasiliano huwa yanamvuta mtu. Anaweza sio hata ex wako au ni mwanamke ambaye hukuwaza hata kumpenda au mwanamume ambaye hukuwaza hata kumpenda. Lakini inapotokea unakuwa na ukaribu naye, mawasiliano ya mara kwa mara, unajikuta unavutiwa naye bila sababu.
Ndivyo inavyotokea. Yaani haiwezekani wewe kila siku unamtext yeye tu kwenye simu, kila saa ni yeye.
Eti mambo sijui nini.
Yaani mpaka utakuwa unauliza basi leo umekula nini? Itafikia hiyo hatua utauliza. Lakini barabarani umekutana naye kwanza ni public, yani utakuwa hauna feeling kwanza, utaanza kuwaza utaanzia wapi?
hebu
Tofauti na kwenye simu. Kwenye simu unaweza kusema mwisho tu shetani kwenye anakupitia kidogo. Nasema hivi unakumbuka siku ile ilikuwa hivi? Kwenye simu hapana.
Tayari.
hivi ikitokea umeajiriwa same place na ex wako, hautalazimika kuwasiliana naye? Ikitokea kwa mfano
Mambo ya kazi.
Hiyo ni kazi.
sasa Watifu akidokeza mjadala au
Msimamo wako sasa wewe mwenyewe. Kwa sababu ile ni issue ya kazi haikwepeki, lakini kuna ile huyu ex wako hauna ambapo unaingiliana naye, unahusiana naye hakupo. Yupo zake huko huko huku, una huba lako jipya, ana lihusiano lake jipya lipo linaendelea, unaanza kumtafuta tafuta.
Na unapomove kutoka kwenye penzi moja unaenda kwenye penzi jingine, yani dhamiria kabisa.
Inaenda mbali.
Yani mimi huyu ndo sitaki tena, mimi huyu ndo kimeisha kuhusu mapenzi, yani hata ije kwa namna gani, imani yako ilikuwa imeregarega, bado nampenda penda, hapo bado hujamove, wewe bado unampenda. Yani huwezi kusema, unaweza kusema
Inaenda mbali zaidi Imelda, upande wa wanaume hawa, unashangaa namchokoza ex ana nimekutumia vocha.
ndio.
Unategemea nini?
Sasa huo ni urafiki. Kwani mimi ninachojiuliza ni kwamba unapomwacha ex au unapomwacha mpenzi wako moja kwa moja umetengeneza uadui.
Hamnaga urafiki wa
Hapana.
haujatengeneza uadui ila unakuwa mbali naye.
Hasa kama sio adui yangu, kwa nini nisimsalimie? Kwa nini nisimsaidie panapohitajika?
Kumsalimia ni sawa, kumsaidia ni sawa, isipokuwa lakini si unamsaidia tu unapita, lakini sio kama unaanza kumtumia vocha ungali hajakuomba.
Sasa imagine unataka kumtumia vocha. Si unatumia hii technology kumtumia.
Na mtumiaje vocha jamani?
Eti unamtumiaje?
Sasa si ndio msaada wenyewe, kwani tunamsaidia, unamsaidia nini?
Hapana, msaada labda umkute labda kama kwa mfano mkute yuko hospitali anaumwa akashindwa kulipia matibabu, unaweza kumbusi hata walau kwa shilingi ngapi, hapo ndo huo msaada.
Sawa, nakuelewa.
Sasa kumtumia vocha it means nataka uwasiliane naye.
Yaani tunachokizungumzia hapa kwanza, ex umeshaachana naye, maanake kuna vingi ambavyo uliona havipo kwake, havifai, ukaamua kuacha lile uhusiano, ukaingia kwenye jihusiano jipya.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sasa inakuwaje tena kila ukikaa, mambo, habari, umeshindaje, uko wapi, vitu vya namna hiyo. Hebu basi nikuulize swali King Sharif.
Naam.
Ikitokea umekuta mpenzi wako anamtumia message ex wake, mambo, samani, naomba nisaidie 20,000.
Unajua kila kitu ni mipaka kama nilivyosema. Mmewekeana instruction gani? Umemkataza kwamba sitaki uongee na ex wako. Kuna wengine sisi emotionally hatunaga mambo mengi. Tunachokitaka tu ni tupate ile heshima tunayoitaka sisi, tupate mtu afuate directives tunazozitaka sisi. Huenda kwa upande wangu mimi nikaona hizi, lakini kuna watu wengine labda wanaweza kuona sio kawaida, lakini mimi kwa upande wangu mimi kusaidiwa mimi naona bado sio kwamba ni moja kwa moja inaashiria mapenzi.
Kuachana hapa tuzungumzie zaidi kusaidiwa King Sharif, usitutoe kwenye mada.
Tunazungumzia
Mawasiliano ya karibu na ex wako aliyakuwa una mpenzi wako mpya, unawasiliana naye nini? Yamkini kila mtu na mtazamo wake, tusikatae, lakini binafsi hivyo ndivyo ilivyo.
unajua wakati mwingine hebu tu
Na hakuna mwanamume, yani bora hata mwanamke anaweza akakubali mwanamume kuwasiliana na ex wake, lakini asilimia kubwa mwanamume hawezi kufurahia kuona mpenzi wake yuko busy na ex wake.
sawa, hakuna anayefurahia, lakini pia kisio chanzo cha kumzuia au kumbana asimsalimie mtu. Ila mimi ninachokisema, yani kuna neno moja nimesema, usifiche. Usitaki kumficha mpenzi wako kwa sababu atashtukia, kwa nini unanificha? It means kuna vitu vya muhimu ambavyo mnaviongelea vya siri.
Hapo
Ila kama anamsalimia mambo vipi na kuaje, Mimi sioni kama kuna shida. Kwani hapo kuna tatizo gani?
Kwa hapo ni sawa kutokumficha, lakini ipo hii ya kusema yani unex wako huko unacheti naye, lakini kunatakiwa basi kuwe kuna mipaka. Yani kila siku mchati kweli, sio sahihi.
Ndio maana nimesema lazima kuwe na limitation. Sijasemea kwamba tutakuwa tunachati kila siku, kila mara, kila muda.
Ndio
Ila at least nikimkumbuka au nikimuona nimsalimie. Unajua kuna wakati mwingine sisi tunakaa tunakuwa na simu, unapeperusi simu yako unaangalia watu ambao tulikuwa unachati nao. Inaweza ikatokea sometimes ukasema ah, huyu mtu nina muda mrefu bila kuchati naye, ngoja leo nimjulie hali, nimsabai.
Na hapo hapo ndo shetani anapokupitia. Kusema za kweli, binafsi yangu sina cha kusema.
Unamsabai tu, sio kwamba unawasiliana naye for long.
Hakuna salamu ya kuishia hapo hapo baina yako na ex wako. Lazima kuna vitu tu mtatafuta tafuta hapo vya zamani. Utasikia hizi, yani nimekumbuka sijui nini nini. Nimekumbuka zawadi ulizokuwa unaniletea. Ukiangalia uhusiano wako jipya, huyu mpenzi wako hajawahi hata kukwambia labda nimekumbuka kitu fulani. Akili itaanza kufikiria yule wa zamani.
wa nyuma.
Yaani mimi kwa kweli mubaba wangu popote pale ambapo upo umechill. Habari ya kusema unawasiliana na ex wako mnasalimiana, binafsi yangu sipo tayari kabisa. Na kama unawasiliana naye mambo ya kusema tunawekeana sijui instruction, sijui tunawekeana mipaka, sijui nini, kwamba sijui ex, hakuna. Yaani chat naye tu kimya kimya nisikukute.
Lakini pia muongezee kwamba lakini kisiwe kigezo cha kuacha kusalimiana na watu eti kisa mmeachana.
Sio watu, hapa tuzungumzie watu, tunazungumzia dia ex jamani.
Na yeye ni mtu kama watu wengine,
Ni mtu kama watu wengine, lakini sasa mnazungumza nini? Unachotaka kuzungumza na ex, njoo niambie.
tunamsalimia, tunasalimiana,
Mwambie huyo mpenzi wako mpya, salimiana naye kutwa nzima. Unakuta mwingine Imelda inafika tu anasalimiana na ex, ameshinda kazini, bize na ex wake, mpenzi wake huku uhusiano jipya hajawahi hata kumtakia heri mchana.
Ni kweli
Anamtakia heri ex kwa maana amemkumbuka. Ina maana kumbukumbu wewe kwa mwenza wako mpya hazipo.
hazipo.
lazima ziwepo.
Hiyo itakuwa yani inaashiria moja kwa moja bado ana feelings na yule mtu wa nyuma, ex wake. Yani badala uconcentrate na mpenzi wako huyu ambaye ulimfuata, mimi naona bado haiko sahihi tu.
Sasa
Uanze kumjulia mchana saa ngapi? Hapana. Mimi kitu kizuri kabisa ninachokiona mimi, kama niki move basi nime move na hakuna mazungumzo.
Mazima.
Mkikutana njiani chikianeni, salamieni, sijui samilieni vizuri. Salimianeni vizuri. Unaona? Kwa barabarani ni sawa.
Lakini huenda King Sharifu ana pointi zake za muhimu zaidi. Tunaomba tuambie kwa nini yeye binafsi yake hawezi hata kushangaa mpenzi wake akiwasiliana na ex wake, hata yeye sio shida kuwasiliana na ex.
unajua kitu cha kwanza nishawaambia tuwe na limitation. Tunasalimiana, yani tuna lengo gani kwenye ile salamu, tunafikia hatua gani? Kuna somewhere, unajua mimi siwezi kumkataza mtu kusalimia mtu mwingine, lakini pia kuna baadhi ya maandishi au kuna SMS au message unaweza ukaikuta kweli message ni ameenda too much kabisa, ame overlap. Kwa mfano kamwandikia mtu wake, sijui nakumbuka siku moja, sijui ni nini, mara vile ambavyo amewahi kuyapitia mahaba, kitu fulani kama hicho. Hapo sasa ndio inakuwa too much. Lakini sijui mambo vipi, inakuwaje, unaendeleaje? Mimi sioni kama hiyo inakuwa too much, hata kama unakuwa na jealous ya namna gani.
Kwa hiyo nafikiri mtu ambaye anaendelea kuchat na ex wake hana vitu anavyovikumbuka. Unafikiri hata utaniana naye message ya vitu vya zamani?
Sasa kwenye kukumbuka, ukishakumbuka ndio usiandike.
Na
Kama unamsalimia msalimie, afu too much.
Kuna shetani atakupitia, utaiandika SMS na utasema
Hayo matata unajua.
kuna muda utakwazana na mpenzi wako wewe, utataka kuchat na ex wako, kitakachofuata utamwambia tu yeye, unajua nimekumbuka sijui nini.
nimekosea. Ndio.
Yaani kwa kifupi namba ya ex kwenye simu ni marufuku.
Afu nikwambie kitu, hakuna mtu anayesahau penzi ambalo amewahi kupitia na akaenjoy. Hicho ni kitu ambacho kinakuwa ni ngumu sana kabisa kusema kwamba mimi nimewahi kudate na mtu na huyu mtu kweli alikuwa ananipa mahaba ya kutosha, niko kabisa na nimedate naye vizuri, alafu itokee umeachana naye then useme kwamba umemsahau. Tunajisahaulisha, lakini hatuwezi kumsahau. Na hata kama ukiingia kwenye penzi jipya, huyu hapa, huyu atakuwa ndo kama education, itakuwa ndo kama foundation base yako kudate na huyu mtu mwingine. Boys tunakuwa hivyo.
Hapo ndo tunaposema ni wale ambao wameachana na mtu alafu haja move on.
Hata kama boys unaweza ukasikia, niwambie kitu,
Ndio.
Toeni tu kodi zenu.
tatizo hamuelewi. Unaweza uka move on sawa, sikatai kwa mtu, lakini it doesn't mean kwamba huyu mtu umemwacha au umemsahau. Sawa, unaweza kuachana naye, lakini haimean kwamba kwenye ubongo umemfuta kabisa.
Ndio utamfuta, lakini utamfuta moyoni, kusema hivi sio kwenye akili.
Sawa,
Akilini atabaki, lakini kwenye moyo unamuondoa.
sasa iko hivi.
Hiyo sasa utakuwa unamuona like brother, unaona?
Akilini emotional unamtoa, si ndio?
Ndio.
Emotional feelings ni nini hiyo unafuta, si ndio? Lakini haimaanishi kwamba umemsahau, huwezi kumsahau.
Ndio.
Na huyu hapa, ili penzi hili ndivyo linalokupa sasa foundation ulipofeli, si ndio?
Ni sawa. Hapo ni sawa.
Ndipo linakupa foundation na kujenga penzi jipya. So kuchati na huyu mtu mimi naona bado ana yani
Hapo ni hapana, inatakiwa yani hapo inapaswa tu.
Kwa hiyo unakuwa unataka subiri, nataka nimuulize swali.
no.
Kwa hiyo unapowasiliana na yule wa zamani, kwa mfano huku sasa ulipoenda kupya lile huba uliokuwa unalipata kule halipo. Kwa hiyo nataka kuwasiliana naye leo nakukumbusha.
Hizo hamjanipata vizuri.
Hapana, na iko hivi, na iko hivi. Huyu mpenzi wa mwanzo uliyekutana naye, yeye alikuwa ana namna yake ya kuendesha penzi lake, na huku unapokuja na kwenyewe unakutana na utaratibu tofauti, yani ana huba la namna yake tu. Unaona? Basi inabidi ubadiliki. Yani kama huyu huko alikuwa anapenda hiki, ukikutana na huku anaenda hivi, basi kubaliana na hali ya huku unayoikuta.
Na asipokubaliana nayo manake huba lake bado lipo.
Bado lipo kwa ex.
Yani iko hivi tatizo, hebu tutumie, ifike hatua tuanze kutumia emotions, ndio?
Ndio.
Tusitumie maneno ambayo hayana emotions, hayana feelings ndani yake, si ndio?
Ndio.
Mpe sisi boys, kwa upande wa boys, nikiachana na huyu kuna kisa kilichofanya mimi niachane naye, si ndio?
Ukaachana naye ndio.
Ndio.
Na hichi kisa ambacho kimefanya mimi niachane naye nakuwa na kihofia, si ndio? Hata nikiingia kwenye penzi jipya.
Alafu unaomba kidogo, samahani nikukatishe.
Lakini sio kimoja.
Hamnaga kuachana. Yaani siku zote watu hawawezi kuachana kwa wakati mmoja. Ni kuna kuachwa na kuacha.
Ndio. Ndio.
Sawa. Ikitokea unajua binti anaweza kukuacha kisa humsaidii the way anavyotaka, si ndio? Kwa mfano, yeye anataka kila mwezi, ile ni mfano, kila mwezi apate nguo nzuri ambazo ni mpya, si ndio? Sasa yeye akawa anataka kila mwezi apate outfit mpya, si ndio?
Ndio.
Na wewe kwa sababu huwezi kuafford, ikatokea akakuacha, si ndio? Kwa hata unapoanza penzi jipya unaenda na hofu kwamba what if nikikuta na yule mwingine anapenda style kama ile ile. Yaani kile kitu ambacho kilikufanya wewe uache ndio kitu ambacho ndio fear ambayo unaenda nayo kabisa emotional, kwamba naweza nikikuta hata kwa mtu mwingine.
Yani sawa utaenda nayo, lakini utakuwa unazingatia. Kwanza unapokutana naye unaanza kumweleza, unamwambia mimi sipendi kitu fulani, mimi sipendi kitu fulani. Unaona? Unatakiwa umwambie, usiwe na tamaa ya pesa. Kubaliana na hali yangu, umekubali kuingia kwenye mapenzi na mimi, yani kubaliana. Nikikwambia sina, naomba tu unielewe sina. Nikiwa nazo nitakupa. Wewe usiseme basi isiwe kila siku ndo hauna hauna hauna. Unaona?
Unajua wanawake
Kuna namna unatakiwa unajiachiza. Huwezi ukisema yani miezi hata mitano huko inapita wewe kila siku hauna, kila kitu akikwamba ukasema hakuna. Hapana. Yani inatakiwa kama yani unaangalia kwa kweli sijampa muda gani?
Tuvumiliane.
Sijatoa kitu, yani kama kumfurahisha.
hasa hapo ndipo mnapofeli wanawake. Unajua
Mwanamke anapenda jamani attention, na mimi nikiwemo.
ndipo mnapofeli wanawake. Unajua sisi kwa nini
Hakuna cha kufeli. Miezi 5 yote ukose kumpa mwenzako hata
mapenzi, sasa ninachouliza ni kwa nini mapenzi yenu yanabezi kwenye kupewa?
Hata kazawadi. Yaani na ndivyo alivyoumbwa bwana mtoto wa kike.
Penzi ni emotion, penzi ni feelings, penzi ni gift.
asili ndivyo imeumba siku zote, mwanamume lazima ampe mwanamke.
Sasa tunataka kujua
Sasa kwa nini unapingana na asili?
Ndio.
ifike hatua sasa wanaume mtuambie ukweli, mapenzi ni emotion, ni feelings au ni gift?
Vyote kwa pamoja
Na kwa nini sasa
Ndio.
vina uwiano.
msiendekeze, kwa nini msiendekeze feelings kuliko gift?
Mapenzi sio pesa, lakini pesa ina nafasi katika mapenzi.
Afu na the way tu jinsi yani mpenzi wake anavyompa muda, yani ile unakaa na muda, yani unatenga muda wako wa kujadili na mpenzi wako.
Sawa.
Yaani huo muda huo basi unapokuwa unakuwa unamwambia walau maneno matamu matamu matamu. Wewe tu baby, mambo poa, nimekumisi. Unataka?
Na wakati mwingine
Yaani tena muda huo anakuta mtu anakuchangamkia.
na anaweza akakutafuta muda ambapo ana uhitaji.
Yaani ana kitu anachokitafuta. Ndio.
Sasa unajua
Ndipo akamtafuta mpenzi wake.
Nyuma hizo unakuwa huzioni?
kila aina ya penzi ina mienendo yake, ina the way ilivyoundwa, si ndio?
Hapana.
Na wale wahusika wao wawili, si ndio? Kuna watu wengine hawapendi zawadi, wapo.
Ndio.
Nayo hapo
Kike. Wa kike.
Wapo kabisa. Yaani unampa au usimpe.
anakuwa anadanganya.
Hapana. Hapana, mtoto wa kike
Inategemeana sasa,
Kwa
hakuna ambaye
inategemeana.
sababu tukumbuke kwamba zawadi haiombwi.
hapendi zawadi. Tena
Zawadi ni kitu ambacho wewe unatoka unampelekea mpenzi wako, anakuwa surprised.
tena kitu inapendeza sana iwe surprise ile.
Umeona? Huwezi kupeleka zawadi mtu akakataa.
Sio ni ahadi, ahadi. Ahadi ndizo hazitakiwi.
Sasa imagine umeachwa kisa hupewi zawadi, ukapata penzi jipya na bado hujaweza, huwezi, huna hela ya kuafford tena kwa yule mtu mwingine.
Na tunapozungumzia zawadi hatumaanishi tu zawadi, hata
Inakuwaje?
Eti
Unakuwa unamkumbuka mpenzi wako.
Huwezi kukosa zawadi ndogo.
Hapa tunaposema kwenye zawadi ni kila mtu na level zake. Hata tunaposema mpenzi wako labda anapenda pesa, kila mtu na kiwango chake.
Ndio.
Ukiona mpenzi wako anakuomba kiwango ambacho wewe hauna, ujue huyo hakupendi.
Ndio.
Lakini mpenzi wako ataenda sawa na wewe na hali yako.
Na wewe huwezi kukosa hata pipi ya 200 ile pipi kijiti kama zawadi siku unampelekea surprise. Yaani hata una, yaani mwanaume unakosa pipi ya 200 kumpelekea kama zawadi, haiwezi tokea.
Tatizo unajua mshajiwekea kwamba mwanaume ndio kila kitu, ndio shida yenu wenyewe wanaume.
Hapana, hapana, yaani jinsi mwanaume
Sio tu
Kwamba mwanaume ndio kila kitu.
ndo yani inapaswa.
Wanaume tunakosa, wakati mwingine wanaume tunakosa hadi 200,
subiri kidogo Imelda, subiri. Nilikuwa nakaa vizuri hapa takata. Ni hivi, wanawake tunajua wanaume mnakosa. Kuna kitu hapa Imelda amezungumzia kwamba mnakosa sawa.
Ndio.
Miezi 6 yote, 8.
Ndio wapo.
Hadi mwaka,
Hujawahi hata mwezi mmoja ukapata kitu ukamwambia mpenzi wangu asante kwa kunivumilia, hebu chukua hii hapa hela na wewe ukasuke.
mpaka miaka 2, lakini bado una mapenzi.
Hapo hayo sio mapenzi.
Ni nini sasa?
Hapana, hata kama unampima imani, hapana, inatakiwa unaacha hata yaani hata kwa mwaka walau hata mara moja mara mbili.
Mwanaume anaweza kupenda miaka 5 na kukupa zawadi mara moja. Inategemea na uwezo wake.
Tunaposema zawadi sio kwamba zawadi kumpelekea kitu, tunamaanisha hata ile muda kwamba unatenga mpenzi wako unampatia kidogo pesa ya
Sawa, inategemea.
Sasa hapo kwenye pesa sasa, kwenye pesa hapo.
matumizi, akanunue pete, akanunue nguo za ndani, kwa sababu huwezi ukamvuaga tu mtoto watu huyu nguo wakati hujawahi hata kumnunulia chochote. Ukimkuta mpenzi wako anamtumia message ex wake, anamwambia hi mpenzi wangu wa zamani, nimekumisi, si ni salamu?
Na
Hapo ndo amechanganya. Kwa nini aweke mpenzi wangu wa zamani? Kwa nini asimtaje kwa majina?
Kwani nini maana ya ex? Nini maana ya ex?
Kwa nini asimtaje kwa majina?
Nini maana ya ex?
Hi Gerard, unaendeleaje? Fresh.
Nini maana ya ex?
Fresh fresh imeisha hii. Sasa unaposema mpenzi wangu wa zamani
Sasa kuna hiyo hi Gerard, unaendeleaje? Kuna namna mtu anaisound. Unajua unaweza ukasoma message lakini inazungumza. Kuna ile amemtumia ex wake.
anayesoma
hapo sasa ni utofauti wa kuinterpret na
hapo sasa ni unajua hadhira sasa ndiye anayeweza kusema kwamba aweke emotion katika kusoma, si ndio? Mimi kwangu sina shida.
ndio.
Wewe unayesema kwa mahaba hii inakutegi, it depends and it's up to. Kwa upande wangu mimi sioni shida.
Aha, basi sawa. King Sharifu, asante sana kwa maoni yako, lakini pia mtazamaji unaweza ukatuambia, je, kuwasiliana na ex wako hali ya kuwa una mpenzi wako mpya, mpenzi wako yeye anaichukuliaje? Madam Imelda, una maex wangapi?
Kwa sasa na ex mmoja.
Una ex mmoja. Na vipi huba lako jipya linakuruhusu kuendelea kuwasiliana na ex wako?
Hapana, haijaitokea tena. Kikuta unazungumza na nani tena, anabadilika muda huo huo. Nakwambia futa sasa hivi nione. Una block na unafuta, naona hapo.
Hauna namba yake?
Na kwa upande wako je, mpenzi wako kuwasiliana na ex wake?
Kwa upande wangu naweza nikamkatalia, japokuwa mimi sipendi sana kumfuatilia mtu, lakini ikitokea siku ukajichanganya, kuna kujichanganya. Unamtumia mtu fulani na ninamjua ex wako ni fulani, hiyo SMS badala iende kwake ikaja kwangu. Hapo ndo utaniuliza. Yaani hapo ndo yani utanieleza vizuri. Hii yani inakuaje?
Kitawala.
Hebu nieleweshe vizuri. Hii SMS imenifikiaje mimi huku? Hapo ndo utanieleza. Lakini mambo ya kushika simu
Atakwambia ni mshikaji wangu Jerry alikuwa anachukua simu yangu amtumie mtu wake kwa bahati mbaya akatuma kwenye namba yako.
hapo nitaanza kupunguza uaminifu. Hata kama nitamkubalia, lakini anaanza kunipunguzia yani namna kumwamini.
Anashusha asilimia.
Yani anaanza kupunguza mwenyewe. Nitakuwa naeka tu, amefanya hiki. Amefanya hiki. Naenda na hesabu tu yakizidi.
Unaweka.
Uvumilivu una mwisho.
Haya bwana, asante sana. Lakini kwa upande wako King Sharif, una maex wangapi?
Mpaka na wasahau. Sijui ana ngapi pale.
Kwa hiyo tukileta hapa kontena la gari linajaa na lina
Ila nahisi zaidi unajua wasomi walikuja karibu vitu. Kitu ambacho kinazidi kimoja ni tayari ni vitu vingi. Maana yake viwili kuendelea vishakuwa vitu vingi. Kwa hiyo nikisema kwamba ni viwili kuendelea vishakuwa vitu vingi. Ndio hivyo.
Ni siri yako mwenyewe.
Sasa
Lakini vipi, je, umefanikiwa kuingia katika lihusiano jipya?
bado sana sijaamua kwa sababu unajua mpaka hadi unaenda kuamua kuwa na mpenzi mwingine unaangalia kwanza, je, vile vitu ambavyo vilifanya mimi niachike kule nyuma nishavi afford, au kama mimi ndo nilimwacha mtu fulani Watifu kama yule mwingine naenda kumwangalia, asinikute ni kama yule niliyemwacha huko nyuma. Kwa hiyo unatathmini kwanza, unaangalia kwanza huko mbele unapoelekea kutakuwaje, utampata kweli ambaye ana fit kulingana na direction zako na matakwa yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona bado, ngoja nikae kwanza nitulie kwanza ya
Bado upo upo kwanza. Hongera sana kwa sababu wanasema maamuzi ni kuchagua, na King Sharifu ameamua kuchagua hilo katika swala zima la mahusiano. Yeye ametulia, anasema mpaka afford vile vitu ambavyo vilisababisha akamwacha au akaachwa na yule ex wake, lakini mpango nao jamani, jimbo lipo wazi. Na hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa pamoja katika kipindi hiki cha Love Hour. Lakini sasa nataka niwaulize swali la kizushi. Unamwambia nini ex wako?
namkubali. Alinisaidia.
Hata ikitokea anataka mrudiane?
Hapo ngumu sasa, hiyo ni ngumu.
Haiwezekani.
Anisubirie kwanza nifikirie.
Ehe, Imelda, ex wako unamwambiaje?
Cha kumwambia mimi zaidi tu apambane. Lakini
Maisha sio mepesi.
maisha sio mepesi na kurudia na kurudi nyuma. Sifikiri wala siwahi kuwa, yani sitarajii.
Kwa hiyo ni ule
Aurudi matapishi.
Sirudii.
msemo wa Yanga, daima mbele
Nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
au utawaua.
Kwa hiyo ikitokea ameleta andazi na ex,
Nakula ndazi.
Sio kweli, unamdharau mtu wa watu.
ujaze tumbo lako. Haya bwana, lakini sasa kukumalizia kabisa, ningependa King Sharifu kusema neno moja kuhusiana na swala zima la ma-ex.
Jamani, mimi nawaambia watazamaji wanaotutazama, si vibaya kuchati na ex, lakini kuwa na mipaka unapokuwa na mpenzi wako. Ifike hatua tujue kwamba tayari tushajengea kwenye mapenzi mengine tofauti na yale ya nyuma. Tuangalie ni wapi tunafikia kama limitation. Tusiwape muda mkubwa, muda mrefu sana ma ex tukawasahau wapenzi wetu. Naam.
Imelda.
Kwa upande wangu mimi, ex kwanza namba yake haitakiwi kuwepo kwenye simu. Labda tukikutana njiani, njiani tutacheka vizuri tu, lakini kwenye simu hapana, hairuhusiwi.
Kama sio nyie vile. Haya bwana, lakini pia na mimi namalizia kwa kusema kwamba jamani, ex ni ex tu, hakuna ex mzuri hata siku moja katika uhusiano jipya. Ex na mara nyingi anakuwa mtu wa kwanza kuharibu ili uhusiano jipya, na ikumbuke kwamba yule ex ni kama tulivyosema kwamba ni kama na kutembelea mua, kuufanya mkongoja. Unapofanya mua kuwa mkongoja, kuna muda utachoka, utaula. Kwa hiyo kaa mbali na ex na endeleza uhusiano lako jipya kwa mapenzi na mahaba yote. Bila kusahau ulikuwa na mimi Charming Mama mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Vile vile kitu ambacho unatakiwa usisahau kabisa, usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Hapa YouTube unatupata kwa Dar es Salaam Tanzanite TV, lakini pia tunapatikana TikTok kwa Dar es Salaam Tanzanite TV. Usisahau kutufollow, kulike, lakini pia na kusubscribe. Cha kutokusahau kabisa, weka comment.